Leo niko nataka tuongelee ruhusa ambayo ina gharama, ama ruhusa inayokuja baada ya kulipa gharama. Ruhusa yeyote yenye gharama huwa ina matokeo makubwa na tena ya kudumu. Kila ruhusa ina matokeo yake. Ukiruhusiwa kuishi na mke bila kulipa mahali, mara nyingine huyo mwanamke mkigombana anakimbilia kwao, na akikimbilia kwao hauna nguvu ya kwenda kumfuata. Lakini familia zikikuruhusu kwa kigezo cha gharama ndogo ya mahali, utakuwa na uhalali wa kumiliki huyo mwanamke, na hata akikusumbua, familia itakuwa na nguvu ya kuingilia kati migogoro yenu na kuisuluhisha. Tunapoongelea ruhusa, tunaongelea kibali maalum ambacho mtu anakuwa amepewa kwa ajili ya kufanya jambo fulani ama kufika mahali fulani. Kibali maalum ambacho mtu anakuwa amepewa kwa ajili ya kufanya jambo fulani ama kufika mahali fulani. Naomba tusome Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wake wa 18 hadi wa 20. Mungu anamtokea Musa, anamwambia nakutuma Misri, nataka uende pale. Baada ya hatua ya kwanza, nenda kaongee na wazee wa Israeli. Baada ya kuongea nao, utoke nao, nenda kwa Farao, kamwambia akupe ruhusa, muende mkaniabudu mimi jangwani. Haleluya. Lakini wakati huo huo anamwambia, ninajua kwamba hatawapa nini ruhusa. Ila neno moja anasema hivi, najua hatawapa ruhusa mpaka nitakapompiga kwa mapigo yangu yote. Kwenye pigo la mwisho atawapa ninyi nini? Ruhusa. So kumbe kuna ruhusa ambayo unaipata, lakini ni lazima gharama itumike ili hiyo ruhusa iwe na nguvu, hiyo ruhusa iwe na leseni halisi ya wewe kufika popote ama kufanya chochote. Sio kama naeleweka vizuri. So Mungu anajua kwamba hawa Waisraeli hawawezi kutoka hapa, wanatakiwa watoke. Ni mpango wangu mimi Mungu Waisraeli watoke waende nchi ya Kanaani. Ni mpango wangu mimi Waisraeli watoke waende kuishi maisha ambayo hayatakuwa ya utumwa. Lakini kuna kinachowashikilia. Hiki kinachowashikilia kiko chini ya mamlaka yangu, lakini kina mamlaka pia. Inahitajika hiyo mamlaka iidhinishe juu ya hawa watu kutoka kwake ndani ya nchi ya nini? Ya Misri. So maombi ya ruhusa ya wiki hii, mimi nadili na kila mamlaka ambayo ina nguvu ya kukuruhusu wewe kufanya jambo fulani. Haujanielewa. Nasema hivi, tunadili na kila mamlaka na kila falme ambayo ina mamlaka ya kukuruhusu wewe kufanya jambo fulani. So chochote ambacho kimesimama kwenye ulimwengu wa kiroho ili kukuzuia wewe kufika mahali fulani kwenye maisha yako, hicho ndicho ambacho tunaenda kudili nacho wiki hii. Na wapende wasipopenda wataanguka. Kama ni mtu ameshika ruhusa yako ya kufanya biashara, tunaenda kudili na huyo mtu. Hatumwambii tu, hatukwambii tu wewe tumepewa ruhusa, nimekupa ruhusa ya kufanya biashara. Ninadili na anayetaka kupatia ruhusa. Alafu yeye mwenyewe kwa kinywa chake, yeye mwenyewe kwa nguvu zake, yeye mwenyewe kwa mamlaka yake agonge muhuri juu ya visa yako, juu ya pasipoti yako, agonge visa juu ya biashara yako, ya kwamba agonge muhuri wa ruhusa ya kwamba sasa umeruhusiwa kufanya biashara na sitakuingilia tena. Sasa umeruhusiwa kufanya huduma, sitakuingilia tena. Nimekuruhusu kuolewa na sitakuingilia tena. Tunaenda kudili na hizo mamlaka zao. Haleluya. So hizo mamlaka, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia ya kwamba hatawapa ruhusa, lakini nitampiga kwa ajabu zangu zote. Nitakapompiga kwa ajabu zangu zote, atawapatia ruhusa, apende asipopenda. Hata kama na moyo mgumu, baada ya hii ajabu moyo wake utalegea. Nami natangaza silaha za kinabii. Ninainua silaha za kinabii juu ya madhabahu za ukoo wako. Nainua silaha za Mungu juu ya madhabahu za familia yako. Nainua silaha za kinabii juu ya wale waliokufunga. Ninaamuru hizo silaha zikawapige mapigo yote mpaka watakapoachilia nyota yako. Nasema hizo silaha zikawapige mapigo yote mpaka watakapoachilia kizazi chako. Hizo silaha ziwapige mapigo yote mpaka watakapoachilia ruhusa yako ya kujenga. Haleluya. Kuna mamlaka kwenye ulimwengu wa roho huwa zina uwezo wa kushikilia ruhusa ya mtu ya kufanya jambo. Wewe unaelewa kabisa maishani mwako unatamani kufanya nini.
Unataka kufanya biashara, biashara zimekuwa ngumu, afya yako imekuwa ni hohehahe. Kuna mtu ameshika ruhusa ya afya yako kwamba huruhusiwi kunenepa, huruhusiwi kuwa na afya njema, hauruhusiwi kufanikiwa, hauruhusiwi kujenga. Huyo aliyeshika, huyo tunaenda kumfuata. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu na majeshi na falme katika ulimwengu wa nini? Wa roho. So kila wakuu walioshika ruhusa yako ya wewe kwenda kujenga, tunaenda kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tunaenda kumpiga kwa mapigo makuu ya Yesu Kristo, alafu aachilie nguvu yako ya kwenda kujenga. Aina ya mamlaka zinazoweza kushikilia ruhusa ya mtu hata mtu akashindwa kufanya jambo ambalo ni ndoto zake. Kuna aina ya mamlaka ambazo zinashikilia ruhusa yako ya kuzifikia ndoto zako. Tunapoongelea ndoto, kila mtu ana ndoto. Haleluya. Kila mtu ana vision. Kama hauna, ujue imeibiwa, na kama imeibiwa inatakiwa ikombolewe. Haleluya. Tunaona kulingana Kutoka 3:18 hadi 20, aliyekuwa anaambiwa kwamba atazuia ruhusa alikuwa ni Farao. Haleluya. Kuna falme huwa zinaweza kushikilia ruhusa ya mtu ya kufanya mambo makubwa. Haleluya. Ruhusa ya mtu ya kufikia ndoto zako. Kwa mfano, Farao alikuwa anawakilisha ufalme wa nchi. Alikuwa anawakilisha nini? Ufalme wa nini? Wa nchi. Sawa. Na ndiye aliyekuwa anazuia kwamba watu wote wasiweze kufikia kile ambacho Mungu anataka. Wana wa Israeli wasifikie kwenye ndoto zao. Usome Kutoka 11 mstari wa 10. Kutoka 11 mstari wa 10. Wana wa Israeli walinyimwa ruhusa na nguvu inaitwa falme, ufalme wa Farao. Anasema kwamba walifanya ajabu zote, lakini moyo wa Farao bado ulikuwa mgumu. Hakuwapa ruhusa wana wa Israeli waende wapi? Waende zao. Haleluya. Huyu Farao alikuwa ni mfalme, alikuwa anawakilisha kiti cha enzi cha miungu ya nyoka, miungu ya maji. Umeelewa? Alikuwa amewashikilia na kuwafunga. Hasa mimi sijui nashikiliwa na falme gani. Falme yeyote ambayo inakushikilia, mimi ninachojua tuna mfalme anaitwa Yesu. Tuna mfalme anaitwa nani? Yesu. Kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wake wa 6. Soma hapa. Tuna mfalme anaitwa nani? Yesu. Soma hapa.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Tumepewa mtoto mwanaume ambaye ataweza ingia kwenye falme za aina yeyote.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyu mtoto wa kiume ambaye uwezo wa kifalme uko begani mwake ndiye tutakayemtuma kwenye kila aina ya falme ambayo imeshikilia maisha yako. Tutamtuma kwenye kila aina ya falme ambayo inashikilia biashara yako. Atasimama. Sijui kama naeleweka vizuri hapa. Hiyo ufalme ulio begani mwake utaenda kushusha falme nyingine zote zinazosimama kinyume chako. Inawezekana biashara yako inashikiliwa na falme za anga. Nasema hivi, Yesu Kristo aliye mwamba imara na mkuu mwenye mamlaka ataenda kusimama na hizo falme za anga. Ni lazima wataanguka, alafu wewe ruhusa yako itatokea. Inawezekana ruhusa yako imeshikiliwa na falme za porini, bado tu tutamfuata huko huko, lazima wataenda kupigwa. Inawezekana kabisa ya kwamba mamlaka yako wewe na nguvu yako na ruhusa yako imeshikiliwa na falme yoyote ya ardhi, bado tu watamwachilia. Utaachiliwa. Nasema utaachiliwa. Hii wiki ni wiki ya kuachiliwa. Sema lazima niachiliwe. Ruhusa yangu inaachiliwa. Nyota yangu inaachiliwa. Ni lazima nifike mbali. Lazima nifanye mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mamlaka nyingine inaitwa mamlaka ya kikuhani. Mamlaka ya nini? Ya kikuhani. Inaweza kushikilia Ruhusa yako ya kufika mahali fulani. Ninaposema mamlaka ya kikuhani, kuhani umegawanyika kwenye pande ngapi? Mbili. Kuna ukuhani wa kimungu ambao ni Mungu wa mbinguni, na kuna ukuhani wa shetani. Haleluya. Kuna kuhani wa Mungu na kuna kuhani wa shetani. Kuna mamlaka ya kikuhani inaweza shikilia ruhusa yako. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 mstari wa 18. Ahadi zote Musa amepewa. Haleluya. Lakini pamoja na kumsikia Mungu, Musa anachukua hatua, anaenda kwa kuhani Yethro. Anaenda anamwambia, ninaomba unipe ruhusa, nataka niende nifuate ndugu zangu. Haleluya. Sijui kama mnanielewa Kiswahili vizuri hapa. Naomba unipe ruhusa, nataka nifuate wapi? Nifate ndugu zangu. Tayari nimeshamsikia Mungu, tayari nina maagizo ya Mungu, tayari nina njia za kupita, lakini inahitajika ruhusa itoke kwenye madhabahu, itoke kwa kuhani. Haleluya. So ziko madhabahu ambazo zina uwezo wa kushika ruhusa yako ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako wewe. Yaani ni hivi, umekuja kanisani? Halo? Umekuja kanisani, umetabiriwa wewe una nyota ya biashara, utafanya biashara, utajenga, utashangaza watu. Umesikia hiyo? Ni Mungu amesema. Sasa kunahitajika ruhusa ya kwenda kuyadhihirisha yale uliyotabiriwa. Hayo yote unatabiriwa ili yatimie, yanahitaji kitu kinaitwa ruhusa. Yanahitaji kitu kinaitwa nini? Ruhusa. Na hapa ndipo ambapo Wakristo wengi huwa tunakwama. Mtu akishatabiriwa ama amefunga na kuomba, umesikia sauti au umesikia msukumo, ukaambiwa fungua Biblia sehemu fulani, ukafungua ukapata maandiko, maandiko yakakuwa yanajibu kila ambacho ulikuwa unakiomba. Unatoka hapo unasema Bwana amenijibu, Bwana amenitendea. Unahitaji ruhusa ya kuyadhihirisha yale majibu. Hiyo ruhusa unaitoa wapi? Ni kwa kuhani. Ndio maana hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kutabiriwa mambo makubwa akapigana madhabahu iliyompa hiyo njia ama huo mwanga, alafu baada ya kupigana akafanikiwa. Hawezi fanikiwa. Hata akianza kufanikiwa anafika mahali moja ataanguka anguko la ghafla na hata elewa ameangukaje. Kwa nini? Kuna kuhani, kuna mahali alishika roho. Kuna mamlaka huwa zinashikilia ruhusa za watu. Haleluya. Moja hizo mamlaka ni mamlaka ya kikuhani. Sawa. Sasa kuna mamlaka za kikuhani ambazo ni kuhani wa mashetani ambao wapo ndani ya ukoo, ndani ya familia, ambao ni waganga. Mtu anaenda kwa mganga kwa niaba yako, anaelewa kabisa kwamba wewe ndio umezaliwa na nyota kubwa kuliko wengine. Anaelewa kabisa wewe ndio baba yako ana mipango mizuri juu yako kuliko wengine. Anaelewa kabisa wewe ukianzaga kitu haushindwagi. Anaelewa kabisa mjadala wowote mkianzishaga nyumbani, wewe ukiingilia kati watu wote wananyamazaga. Wewe ndio una sauti kwenye familia. Huyo mtu anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anapoenda kule ama anaenda kutambika, anaenda kule anataja majina yako. Huyo kuhani anafunga nguvu yako. Akifunga nguvu yako hauwezi kuendelea tena mpaka siku hiyo kuhani apigwe na aachilie hiyo ruhusa. Ndio ninaposema leo nimesimama kama kuhani wa Bwana niliyepakwa mafuta na babangu Nabii Elisha Muliri. Nataka niwaendee kila makuhani wa familia, kila makuhani wa kipepo, kila makuhani ambao ni waganga, makuhani wa mashetani, walioshika ruhusa yako ya kujenga, walioshika ruhusa yako ya huduma, walioshika ruhusa yako ya utajiri, walioshika ruhusa yako ya kibali, walioshika ruhusa yako ya kusafiri, walioshika ruhusa yako ya cheo, walioshika ruhusa yako ya marupurupu. Nasema tutawapiga piga, tutawapiga piga, tutawapiga piga, tutawapiga piga hao mpaka watakapoachia ruhusa yako, mpaka watakapoachia ruhusa yako. Nasema tutawapiga, tutawapiga, tutawapiga mpaka watakapoachia ruhusa yako. Nao kama wako kokote walisikia, nasema wapigwe haraka, waachie nguvu yako, waachie kibali chako. Wewe hautakuwa maskini tena, ni lazima uinuke katika jina la Yesu.
Falme nyingine ambazo huwa zinashikilia ruhusa za watu ni falme za familia. Falme za familia, mamlaka za kifamilia. Kuna mamlaka za kifamilia kwenye ulimwengu wa roho ambazo ni mamlaka zilizo kinyume na wanafamilia wenyewe. Alafu wanafamilia hao wanaziheshimu, wanaziabudu, wanazisujudia pasipo kujua kwamba hizo mamlaka zipo kinyume chao. Twende mojawapo, mamlaka za familia ziliweza kuzuia mtu anaitwa Yusufu kudhihirisha ndoto yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20, mstari wa 9 hadi wa 11, alafu utaruka unasoma mstari wa 18 hadi wa 20.
Akasema,
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, kwako wewe sio niongelee ndoto uliyoota usiku, ni wazo jingine jipya. Ukapata wazo jingine tena baada ya biashara ya kwanza kufa, ukapata wazo jingine tena kwamba sasa sitauza vitumbua, ninahamia, nitaanza kuuza samaki. Ni wazo lingine jipya. Nani ananielewa hapa? Wazo jingine tena likatokea kwamba sasa sitafanya kazi kwenye kampuni A, nitahamia kampuni B. Wazo lingine likatokea kwamba sasa sitafanya biashara ya duka ya vyakula vyakula, ninahama, ninaenda kuuza mbao. Ni wazo jipya limefanya nini? Limeingia. Kuna watu wakisikia hayo mawazo, roho zinawakela, roho zinakeleka. Hivi unanielewa vizuri? Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usishirikishe watu mipango yako. Sio kila mtu wa kumshirikisha. Ruhusa inaweza shikiliwa na watu wa nini? Na mamlaka zilizoko ndani ya familia, ambazo hizo mamlaka zinateuaga mtu mmoja ama wawili ama watatu wanaoshikilia misimamo ya aina fulani ya tabia ama aina fulani ya maisha ndani ya familia hii, kwamba kwenye hii familia lazima watu wawe wa aina fulani. Kwa hiyo hiyo mamlaka yao, kazi yao, yeyote anayetaka kuchomoka aende kinyume na mamlaka yao, aende kinyume na aina fulani ya maisha yao, huyo huyo ndio wanayedili naye. Kwa sababu wanadili naye, mimi nataka nikwambie, kama ni mamlaka ya familia inadili na wewe usichomoke kibiashara, wewe dili na hii madhabahu, hii madhabahu itadili na yenyewe. Kama ni mamlaka za familia zinazuiaga watu wasiolewe, wewe dili na hii madhabahu, tafuta Mungu wa hii madhabahu. Mungu wa hii madhabahu atadili na wao, lazima wataenda kuanguka. Haleluya! Sema, ruhusa yangu lazima niipate, ruhusa yangu lazima niipate. Hey, leo ni maombi ya kwenda kudai ruhusa kwa kila adui yako. Uko tayari?